Usiku wa Mei 26, 2018 ilichezwa gemu ya fainali ya UEFA Champions League kati ya Real Madrid dhidi ya Liverpool nchini Ukraine katika jiji la Kiev. Mchezo huo ulikuwa na mvuto kutoka kila pande ya dunia kutokana na michuano hiyo kuwa maarufu sana duniani. Hata hivyo, Real Madrid wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Liverpool na kufanikiwa kutetea taji lao la UEFA Champions League kwa mara ya tatu mfululizo. Magoli ya Real Madrid yalifungwa na Karim Benzema dakika ya 51 na Gareth Bale aliyefunga magoli mawili dakika ya 64 na 83. Goli pekee la Liverpool lilifungwa na Msenegal Sadio Mane dakika ya 55. Baada ya ushindi huo, kama unavyofahamu, game hii ina mvuto mtandaoni na kila mmoja ameposti kitu chake. Mastaa mbalimbali wameandika jumbe zao kuhusiana na mchezo huo au mawazo yao kutokana na mchezo huo, lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri, moja kati ya mtu ambaye usiku wa leo anapata lawama kubwa sana ni golikipa wa Liverpool Karius, ambaye anaonekana goli la kwanza alofungwa na Karim Benzema lilikuwa jepesi, na pia goli la tatu pia alofungwa linaaminika lilikuwa jepesi, ni kama uzembe. Mwasiti, huyu ni mwimbaji wa Bongo Flava, ameandika maneno haya kuhusu Karius. Mwasiti kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter amemposti Karius na kuandika, Bwana Loris Karius, wanasema eti wewe tozi sana, bora ungekuwa modo tu, unakubali eti? Msanii kutoka Weusi Kampuni Nikki wa Pili yeye kaandika, kwa nini Ronaldo kanuna? Unajua game leo imemalizika kwa Mo Salah, nyota wa Liverpool, kucheza kwa dakika 25 pekee uwanjani. Ameposti picha ya Ronaldo na Salah, hii ilikuwa ni picha kabla ya mchezo akiwa anakaribia kuingia kwenda kuanza game. Afu akaandika, Ro moyoni anasema hivi, wewe utambe kwetu leo tunakuvunja, binadamu wabaya, tunawatakia ndoto njema. Hashtag Ramadhani Karim, hashtag miaka 20 mkubwa Fella. Masanja Mkandamizaji ameposti ujumbe unaosema, Ramos ingekuwa ndondo kapu, saizi watu washamgawana vipande vipande wanamfanya barbecue. Alafu akaposti picha nyingine ya paka ananusa viatu, nyingine kalala chali, akaandika kila dakika mashabiki wa Liverpool wakijaribu kunusa ushindi. Baada ya Mo Salah kutoka mapema tu mwa mchezo, maneno yamekuwa mengi na hofu imekuwa kubwa sana kwamba inawezekana akashindwa kucheza fainali za kombe la dunia akiwa na timu yake ya taifa ya Misri kutokana na kudaiwa kuwa kuvutwa kwake mkono inawezekana ikawa bega limeshake, kwa hiyo hatakuwa fiti kuchezea World Cup. Emmanuel Adebayor ambaye pia ameshawahi kuchezea Real Madrid lakini pia na vilabu mbalimbali Ulaya, amemposti Mo Salah na kuandika ujumbe huu: ni vibaya kumuona Mo Salah akitoka nje mapema katika game kama hii, ni huzuni kumaliza hivi. Namtakia pone haraka, arudi mapema kwa ajili ya World Cup kuiwakilisha Afrika. Mwenyezi Mungu awe pamoja na yeye. You are true champion. Wewe ni bingwa halisi. Kwa upande wa comedian mkali wenu, yeye ameposti kitu cha kushangaza kidogo, ambaye kabla ya mchezo wa leo aliposti ujumbe mmoja unaosema akiwa amevaa jezi ya Liverpool akasema, leo Liverpool isiposhinda ukikutana na mimi kokote kule nifanye utakacho. Neo Mitego akacomment akamjibu, kitakachokukuta kesho ukiona na mimi utahadisia, hii posti imekuponza. Mkali wenu akajibu, kaka stoki nje kesho kutwa nzima. Baada ya game mkali wenu pia akaposti tena picha nyingine, akamposti goalkeeper Liverpool Karius ambaye wengi wamemtupia lawama, yeye akamposti akaandika, tumpe tusi gani huyu jamaa, akaweka emoji za kuonyesha kama amekasirika. Mchekeshaji Idriss Sultan yeye ameposti picha ya Sergio Ramos na kuandika you go pray tarawih, akimaanisha kwamba amemchezea faulo Mo Salah ili atoke uwanjani aende akasali tarawih, ambayo ni ibada ambayo inafanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila baada ya kufuturu saa 2 wanaposali sala ya Isha wanasali tarawih. Cristiano Ronaldo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa na wachezaji wenzake wakisherehekea ubingwa huo na taji lao pale la UEFA Champions League na kuandika the best team in the world. By the way, hizo ni posti za baadhi ya mastaa kuhusiana na game ya UEFA Champions League. Hongera kwa timu Real Madrid, lakini pia ni pole kwa Liverpool. Ndio kawaida ya mchezo ulivyo, kwa dakika 90 lazima zimalizie kwa kumpata mshindi mmoja, hususan katika game kama hii ya kombe uwanjani. Hii ni Ayo TV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Instagram na Snapchat, ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Ramadhani Mwelondo.